Kama unavyofahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya madini inasimamiwa na vyombo mbalimbali vya serikali. Wizara ya Madini peke yake haiwezi kusimamia isipokuwa ikishirikiana na vyombo hivi vyote vilivyoko hapa. Sasa ili tuweze kuwahudumia wateja wetu vizuri, lazima vyombo vya serikali tuzungumze kauli moja kama serikali, tuelewane kwa pamoja. Na kwa kweli kukutana kwetu hapa kumetupa fursa kubwa sana ya kuweza kupambanua, kujua wapi ambako tunauelewa pamoja na mahali ambako tunadhani hatuelewani. Sasa kutokea leo tumeelewana baada ya mafunzo ya siku mbili. Umeibuka ugonjwa mwingine Mheshimiwa Waziri Mkuu, wa madini feki. Wako Watanzania wachache na wengine wageni wanatengeneza madini feki, wanavyo viwanda na mengine yanatoka nje ya nchi yanaletwa ndani kwa ajili ya kuja kuuzwa kwenye masoko yetu. Tusipodhibiti hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tutahatarisha amani ya watu na imani ya watu kwa masoko yetu. Tunaogopa sana Tanzania kuonekana kama chanzo cha madini feki. Vyombo tulivyonavyo hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaweka mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba madini feki yauzwe mahali pengine, sio Tanzania. Na wametuhakikishia vyombo vyote vilivyoko hapa tutasukuma kwa pamoja nguvu hiyo ili jambo hili liweze kutokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwepo wa vikosi vyote vilivyoko hapa ni salamu kwa watoroshaji wa madini na wale wanaofanya biashara ya madini feki, kwamba zama za biashara haramu ya madini yanayouzwa nje ya mfumo unaotajwa na sheria sasa zilipendwa. Zama za kuuza madini feki kuyaingiza kwenye masoko ili uweze kuihalalisha, zama hizo zilipendwa. Imani yetu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaendelea kufanya hiyo kazi kama ambavyo wewe pamoja na Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais mnavyoendelea kutuelekeza.
Ndugu viongozi na wageni waalikwa, katika kipindi cha hivi karibuni kumejitokeza malalamiko mengi kutoka kwa wawekezaji wetu na wadau wa madini kuhusu kukamatwa na kubughudhiwa bila sababu za msingi. Well, tunachofanya ni kutaka kujiridhisha, lakini aina gani ya ukamataji ndio muhimu zaidi. Hao ni wawekezaji, wamewekeza mitambo yao mikubwa na rasilimali, hatutarajii kama wanaweza kukimbia na kuacha mitambo hiyo. Kwa hiyo muhimu ni namna gani tunavyoweza kushirikiana katika kupata taarifa muhimu tunayohitaji. Lakini swala la kupata taarifa, pale ambako tunapata taarifa za uovu, ni lazima tuende tukapata taarifa. Lakini kwa namna gani, hiyo ni mzuri zaidi, ili kuendelea kuwatia moyo wa kuendelea kufanya kazi. Jambo hili limezungumzwa vizuri wakati wa ufunguzi. Mimi nataka niimarishe kwa kusema kuwa tupunguze zile lugha za jazba tunapokamata hawa watu, lugha ambazo zinamkatisha tamaa ya uwekezaji wake wakati tunamkamata. Ni vizuri tukamtaka atupe 1, 2, 3, 4 kwa mujibu wa taarifa tulizonazo ndani ya serikali, na yeye aridhie kutoa maeneo hayo na apewe fursa pia ya kueleza ili uelewe jambo hilo limejitokeza kuwa katika hali hiyo kwa namna gani. Jambo hilo ni muhimu sana, na hasa kwa wawekezaji wetu ambao wametoka huko kwao, wamekuja nchini kuja kuwekeza na wameweka mali zao, mitambo na nini. Tunaposema hili, hatutaki kuona kwa mwekezaji anashiriki kutuibia na kwamba sisi tumwache, lakini muhimu tukapata taarifa za awali alafu tuchukue hatua. Tumieni sheria, kanuni na miongozo mbalimbali iliyowekwa mahususi kwa ajili ya kuimarisha usimamizi wa sekta yetu ya madini.